Na kundi la ng'ombe,
And no cattle in the stalls, just give thanks to God.
shukuru tu Mungu. Kama ulikuwa nazo zimekufa, shukuru tu Mungu.
If you had stocks or sheep and they died, just give thanks to God.
Kama umepanda shamba haijapamba wala haionyeshe imehomba, shukuru tu Mungu.
Even if your farm shows no signs of growing crops, just give thanks to God.
18.
Verse 18.
Walakini nitafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana hakuna muda ambayo hatuwezi kushukuru.
This means that there's no time where we should not give thanks to God.
Watu wengi wanashukuru wakati Mungu amewatendea vema tu.
A lot of people give thanks to God only when God has done good things for them.
Nilizaa mtoto, nashukuru Mungu juu nilizaa mtoto.
I gave birth to a child. I'm going to give thanks because I've given birth.
Lakini nilikuwa na mimba, mimba ikatoka, hatujasikia mtu anashukuru.
However, I was pregnant. I lost the baby. I never heard anyone testify with that or for that.
Nimeolewa, sijapata mtoto, hatujaona mtu anashukuru kwa ile.
I got married. I have not had any child. We have never seen anyone testify with that.
Unajua Mungu ana mipango.
You know, God has plans.
Mungu ana mipango.
God has plans.
Na usiposhukuru kwa bure, umwambie Mungu ninashukuru hata kwa bure, ili nikuonyeshe wewe aibu uliyechelewa kunipatia.
And if you don't give thanks for nothing, tell God, I thank you even for nothing, so that I can shame you who are delaying to give me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye anasema jamani, huyu mtu anashukuru bure,
God will say, man, this person is giving thanks for nothing.
hata nimekawia, acha nimpatie.
Even though I'm delaying, let me give him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu.
Today is a day to give thanks to God.
Ni siku ya kumshukuru Mungu.
It's a day to give thanks.
Tumshukuru Mungu kwa wakati wote.
Let us give thanks in all times.
Utaenda kusoma Ayubu 1 mstari wa 21.
You will read Job chapter 1, verse 21.
Utasoma wa Filipi
You read Philippians chapter 4, verse 6
4 6 hadi 7.
through 7.
Unataka kumshukuru Mungu nini? Badilisha shukrani ulizokuwa nazo.
Maybe change your testimony or your thanksgiving.
Labda ulikuwa unafikiri mimi sitamshukuru Mungu, huu mwaka mimi imekuwa mwaka wa machozi.
Maybe you thought to yourself, I won't give thanks because I cried so much in the past year.
Lakini wewe si upo?
But aren't you alive?
Si Mungu amekulinda?
Did God not protect you?
Kila mtu na zamu yake.
Each one on their own turn.
Biashara imeenda vizuri, shukuru Mungu.
Business went well, give thanks to God.
Biashara imeenda vibaya, shukuru Mungu.
Or business did not go well, give thanks to God.
Shukuru Mungu kwa watoto Mungu aliyokupa.
Give thanks to God for the children that He has given you.
Huo ni mzane wako.
That's your portion.
Hiyo ni baraka yako.
They're your blessings.
Shukuru Mungu mume aliyekupa.
Give thanks to God for the husband that He has given you.
Wewe ambaye haujapata, anza kushukuru hata kama haujapata mume, hata kama haujapata mchumba.
You who have yet to receive. Give thanks before you even receive the man. Even if you don't have a fiancé.
Sema Mungu nashukuru sababu utanipa mchumba, na yeye Mungu anakupatia sasa.
Say, God, I thank you because you give me a fiancé. And God will give you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Siku ya leo tunaenda kumshukuru.
On this day, we're going to glorify God.
Tunamshukuru Mungu kwanza, sababu ya kuanza tarehe ya kwanza.
We're going to give thanks to God. First, because we started the first date.
Kuna wale tulikuwa pamoja tarehe ya kwanza iliyopita, na leo tena tuko pamoja.
There are people who we were with in the last year, and today we're still together.
Tungali tunaonana kwa macho ya mwili, tungali tunaonana ndani ya kanisa.
We're still seeing each other with our physical eyes. We see each other in the church.
Inatupasa tumshukuru Mungu jamani.
It's a must that we give thanks to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tutaenda kumshukuru Mungu sababu ya familia yako, yale Mungu aliyoyatenda, kwa yale umefanikiwa na yale unasubiri kufanikiwa.
We're going to give thanks to God for the family that you have, the things that God has done, for all that you succeeded in, and all that you're waiting to succeed in.
Umshukuru Mungu kwa wakati wote, wakati wa furaha, wakati wa mavuno, wakati wa njaa, wakati wa umaskini, wakati unatembea uchi, mshukuru Mungu.
Give thanks to God in all circumstances. When it's time for joy, it is time to harvest. When it's time for hunger, and time of poverty, when you're walking naked, just give thanks to God.
Usipomshukuru Mungu utaelekea kutenda dhambi, sababu usiposhukuru Mungu utaanza kulaumu.
If you don't give thanks to God, you'll go to sin. Because if you don't give thanks, you will start to blame.
Laumu ni dhambi.
Complaining is a sin.
Laumu inaleta mauti.
Blaming brings death.
Lawama inaleta Chukia Mungu, na wakati Mungu hukumu yake ni ya kweli, hukumu yake ni ya kweli.
Blaming causes you to hate God. And when God, His judgment is just. His judgment is just.
Hiki kimekawia.
This is delayed.